Kwa wale ambao tulibatizwa tukiwa wadogo, wengi wetu kulikuwa na mashangilio makubwa kwenye ubatizo wetu baada ya wazazi wetu kukiri mbele ya Mungu imani yetu, imani kwa niaba yetu. Lakini ninaonja furaha ya pekee wanayokuwa nayo wakatekumeni ambao walibatizwa wakiwa watu wazima baada ya mafundisho marefu ya kuambiwa Yesu ni nani, na mwishowe kama inafanyika kwenye ile kesha la Pasaka au kwenye matukio baada ya Pasaka au wakati mwingine wowote, wakatekumeni wale Kristo wapya sasa wanakuwa na furaha ya pekee sana baada ya kufahamu mafundisho ya Yesu na kupokelewa. Ninahusianisha furaha hiyo pia na ile pengine tulikuwa nayo baadhi yetu baada ya kufundishwa juu ya misingi ya imani tulipojiandaa kupokea komunio ya kwanza. Siku ile ya komunio ya kwanza, mapilau yalipikwa, nguo mpya zilivaliwa, sivyo? Ndivyo hivyo pia inatokea katika sakramenti nyingine zote, kwenye kipaimara, kutokea kwa wale ambao wamefunga ndoa, kutokea hivyo hivyo. Baada ya mafundisho fulani, watu wanaamini mmeelewa na nyinyi wenyewe mnasadiki kwamba mmeelewa. Furaha kubwa inajaa mioyoni mwenu pindi mnapokutana na huyo Yesu katika hayo mashangilio ya sakramenti husika. Lakini tafakari ya maandiko matakatifu leo inasema, je, hapo ndio mwisho? Mwisho ni huo? Mwisho wa imani yetu kudhihirisha unaishia tu katika furaha ya kumfahamu Kristu na kutangazia umma kwamba sasa tupo naye kwa sakramenti ya ubatizo, komunio ya kwanza, kipaimara, ndoa kwa wale wa daraja takatifu, masherehe makubwa yanafanyika. Ndio mwisho hapo inakuwa. Swali hilo ndilo pia linawakuta wafuasi wa Kristo leo. Wanafurahi baada sasa kumfahamu Yesu alivyodhihirisha. Aya iliyotangulia Yesu anadhihirisha kwamba mimi nimetoka kwa Mungu, nimekuja kwenu na nitarudi tena kwa Baba. Sentensi hiyo ilitosha kudhihirisha yeye ni Masia. Ndio maana wanafunzi wanafurahi. Sasa unasema wazi wazi, utuambie tena kwa mafumbo, tumeshakufahamu. Kwa hiyo mioyo yetu imetulia, tumeshakufahamu Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu anawaambia hapana. Utafika wakati kila mmoja atashika njia yake, kila mtu atasema atakimbia kwao kwao. Dhiki inakuja na tayari imekwisha kuja. Ndiyo swali hili pia lituguse na sisi. Imani yetu kwa Kristo, confidence yetu kwa Kristo ikoje wakati tunapokuwa na dhiki sasa, tunapoingia katika shida na mahangaiko? Ninyi ni mashuhuda, Wakatoliki kadha wa kadha wanaposongwa na dhiki, kila mmoja anashika njia yake, sivyo? Huyu anakwenda kwenye kanisa lile, huyu anakwenda kwa mtaalamu yule, huyu anakwenda kwa ndugu huyu, kila mmoja anashika njia yake kwenda kutafuta suluhisho lingine. Ndiyo kumkana Kristo wakati huo unafika. Na sisi je, wakati ule wa dhiki zinapotusonga, tunamdhihirisha Kristo kwa namna gani? Where is your trust wakati huo, and where is your confidence wakati huo katika imani yako ya Ukatoliki, kuingia katika dhiki na matatizo? Hapa ni ujasiri tu wa matumizi mazuri ya nguvu ya Roho wa Mungu ndani mwetu. Ndugu hawa wanakutana nao Paulo wa Efeso, nao pia walisikia habari za Yesu, lakini wanasema wazi kabisa, hatukuwahi kusikia habari za ubatizo. Na ndiyo Kristo anasema lazima mbatizwe kwa jina la Kristo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Ukristo wao walikuwa wanashuhudia hiyo maana ya Ukristo, lakini walishia kubatizwa tu kwa ubatizo wa toba. Kwa hiyo Ukristo wao unapata maana, unakuwa na nguvu kwa kuimarishwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye ndiye kinga, msaada na muongozaji wetu wa kutusaidia kumshuhudia Kristo nyakati za dhiki zinapofika ama zinapotujia. Dhiki zetu ziwe sababu ya sisi kumtangaza Kristo na sio wakati wa kumkimbia Kristo na kutafuta nguvu nyingine.
Mwenyezi Mungu na atusaidie.